Inaletwa kwenu na UTT AMIS, mshirika hakika katika uwekezaji.
Naitwa Daudi Mbaga, nafanya kazi UTT. Leo tutazungumzia kuhusu mfuko wa ukwasi au kwa lugha ya kigeni mfuko wa liquid fund. Mfuko wa ukwasi ulianzishwa mwaka 2013. Kwa hivyo mpaka sasa hivi una takriban miaka 10 sokoni. Na mfuko huu ulianzishwa kwa sababu mbili kubwa. Ya kwanza, kuna Watanzania wengi unakuta kwamba wana pesa lakini wanataka wazivune zile pesa katika muda mfupi. Yaani wakati mwingine pesa hizi zingekuwa zikikaa kwenye akaunti ambapo za muda wa miezi 3 au 4, mlolongo wake aidha unakuwa ni mrefu na pia pili, aidha faida yake inakuwa ni kidogo. Kwa hivyo ikaonekana kwamba tuanzishe mfuko wa ukwasi au kwa neno lenyewe linavyozungumza liquid fund, ambapo maana yake kwamba mtu wakati wote unapotaka pesa zako unaweza ukaipata kwa faida ambayo inalingana na muda ambao umekuwepo. Kama mnavyofahamu, mara nyingi sehemu nyingine tukiweka pesa wakati mwingine kwa muda wa mwaka mzima, ukifika kwenye miezi 6 ukawa unasema kwamba unataka pesa zako, unakuwa umevunja mkataba. Na kitaratibu unapokuwa umevunja mkataba lazima kunakuwa kuna penalty. Lakini mfuko wa ukwasi tunasema kwamba wewe weka pesa yako, njoo chukua pesa yako yote au kiasi chochote unachokitaka wakati wote. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema kwamba huu mfuko unafanana kidogo kitaratibu za kiutendaji na akaunti za akiba za benki, lakini unatofautiana pia na akiba na akaunti za akiba za benki kutokana na kwamba huku unakuwa umewekeza, lakini kwenye akiba tunasema kwamba umeweka. Kwa hiyo unakuta kwamba ile asilimia ambayo mtu unakuwa unapata kwenye mfuko wa ukwasi mara nyingi inakuwa ni kubwa, na tutaelezea tunapokuja. Kwa hivyo tunasema kwamba wakati mwingine mtu labda ni kandarasi, uko kwenye ujenzi, sasa ghafla mvua zimekuwa kubwa, huwezi kuendelea na ujenzi na pengine utapumzika miezi 3. Sasa sema zile hela utaziweka wapi? Kwa hiyo sema kwamba zile hela utazileta UTT, utaziweka kwenye mfuko wa ukwasi, halafu baada ya miezi 3 unakuja tu unazichukua bila matatizo yoyote, unaenda unafanya shughuli yako unayotaka. Na unapokuja kuchukua hela kwenye mfuko wa ukwasi, si lazima uchukue zote. Unaweza ukachukua kiasi kidogo, unaweza ukachukua kiasi kikubwa, au vile kwa maneno mengine vile mwekezaji unavyopenda. Na ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anashiriki kwenye mfuko huu, tuliweka viwango vya kuwekeza vikawa chini kabisa. Kwa mfano, mtu akishamaliza matakwa ya kufungua akaunti, ambayo pia na yenyewe ni rahisi sana, ni picha moja, fomu moja, tunasema ndani ya dakika 20 unakuwa umemaliza zoezi. Basi mwekezaji atawajibika kuanza kuwekeza kuanzia 100,000. Nimezungumza neno kuanza kuwekeza kuanzia 100,000, yani unaanza kuanzia 100,000, kwa maana kwamba 100,000 kuendelea mbele. Kwa hiyo unaweza kuwa na 200,000, 300,000, 400,000, bilioni wewe. Mwekezaji pia baada ya hapo ataendelea kuwekeza kuanzia shilingi 10,000. Kwa hivyo 10,000, 15, 20, milioni 1, milioni 100, vile unapopenda. Na mfuko huu kama nilivyozungumza unamlenga nini? Unamlenga nani? Unalenga watu binafsi, vikundi, labda familia na kampuni mbalimbali, hata ingekuwa wakati mwingine taasisi za serikali, halmashauri za serikali. Huu mfuko ni mfuko ambao ni mzuri sana. Ni mfuko ambao ni mzuri kwa sababu kwanza ukiweka pesa zako kwenye mfuko huu, ndani ya siku 3 ndani ya mfuko wa ukwasi unapata pesa zako. Alafu pia kitu kikubwa kingine kikubwa ni kwamba sisi Watanzania mara nyingi tunakuwa na hofu kwenye uwekezaji. Mara nyingi nikiweka pesa zangu sehemu fulani, je, usalama upo? Licha ya kwamba mifuko yote ya UTT imekuwa ikifanya vizuri na ikiwapa wawekezaji faida, lakini tutasema kwamba tunapokuja kwenye swala la usalama, kwa sababu mfuko wa ukwasi sisi tunapokusanya pesa tunaenda kuziwekeza. Sasa tukiziwekeza hizi pesa tunaweza tukaziwekeza mfano kwenye hisa, na wakati mwingine tukaziwekeza kwenye mabenki, au wakati mwingine tukaziwekeza kupitia hati fungani za serikali au hati fungani za kampuni binafsi.
Sasa tunapofahamu kwamba mara nyingi tunapokuwa tumewekeza kwenye hisa, soko la hisa, hisa huwa zinapanda zinashuka, zinapanda zinashuka. Sasa ile wakati mwingine inamfanya mwekezaji anakuwa kidogo na hofu kwamba inapokuwa imeshuka kwa mtu yoyote, wakati mwingine soko linapokuwa limeshuka au hisa zinapokuwa zimeshuka, sasa unakuta ni uwekezaji UTT thamani ya vipande vyake na vyenyewe vinakuwa vimeshuka, huyu mtu anapata wasiwasi kidogo. Sasa na mara nyingi of course wasiwasi unatokana na kwamba elimu wakati mwingine inakuwa ni ndogo, kwa sababu nature ya hisa ziko hivyo kwamba zinapanda na zinashuka. Lakini sasa kuondoa ile dhana au kuondoa ili tatizo kwamba wakati mwingine kupanda na kushuka kunaleta hofu, sasa Ukwasi hauwekezi kwenye hisa. Kwa hiyo mfuko wenyewe kama mfuko unakuta kwamba unawekeza kwenye dhamana, kwa mfano kwenye mabenki, kwenye hati fungani za serikali na za kampuni binafsi. Kwa hivyo tunasema kwamba licha ya kwamba ukiwekeza unaweza ukawekeza kwa kiwango vidogo vidogo, hata yule ambaye hana pesa nyingi, lakini pia tunasema kwamba tumezingatia pia kwamba kwa Watanzania wengi ambao wanakuwa wana hofu wanapokuwa wameweka hela zao sehemu fulani, kwamba ile hofu pia imeondolewa, kwa sababu tunasema mara nyingi kwenye mabenki na kwenye hati fungani za serikali ni sehemu ambapo tunasema riski au hofu ya kupoteza inakuwa ni kidogo sana. Pamoja na hayo, mfuko huu unapokuwa umeweka hela yako pale, benki yako inaweza ikakupa mkopo, benki yako inaweza kukupa mkopo, alafu hela ambayo iko kwenye mfuko wa Ukwasi ikawa ni dhamana. Kwa hivyo ina maana kwamba unataka kufanya jambo fulani, sio lazima uvunje uwekezaji wako, na huu uwekezaji ambao umeweka huku hautakoma, wenyewe utakuwa unaendelea kujijumbulisha na kuendelea kukupa, wakati huu pia unapambana na mkopo, isipokuwa tu uwekezaji huku kulingana na kiasi cha mkopo ambacho umechukua ndio utakuwa dhamana yako. Kwa hiyo kwa mfano labda ungekuwa na milioni 50 ukataka milioni 10, basi unaweza tukafunga hapa milioni 15, lakini zinaendelea kukuzalishia, lakini hizi hazitoki kwa sababu una mkopo ambao mwisho wa siku unatakiwa ulipe, ambao thamani yake ni kiasi ambacho kimezuiwa huko. Ukishamaliza kulipa kule, sasa basi unaweza ukachukua hela zako na ukaendelea na shughuli zako kama kawaida. Lakini pia unaweza kwamba kama mfano hela zako ni nyingi na mkopo ni mdogo, sasa ile faida unayopata kutoka kwenye uwekezaji huko ikawa inakusaidia pia kulipa mkopo wako ule ambapo umechukua. Kwa hivyo nikichukua kwa hali halisi ya ukuaji wa mfuko wa Ukwasi, tunasema kwamba kuanzia 2013 thamani ya kipande chake, kipande ni kama hisa, ilikuwa shilingi 100, lakini leo tunavyozungumza ni takriban 408. Kwa hivyo tunazungumza vipi? Kwa mwekezaji ambaye alikuwa na milioni 1, leo ana milioni 4. Hii milioni 1 isingemtosha kununua bodaboda, lakini leo anaweza kununua bodaboda moja. Milioni 1 pengine isingeanzisha duka la maana au genge la maana sana, lakini leo milioni 4 anaweza kaanzisha duka la maana au genge la maana. Kwa hivyo kwa haraka haraka, mtu ambaye alikuwa na milioni 5, ina maana mara 4, leo angekuwa na milioni 20 na ushe. Mwenye milioni 10 angekuwa na milioni 40 na ushe. Mwenye milioni 100 angekuwa na milioni kama 408 kwa siku ya leo. Sasa maana yake ni nini? Miaka 10 iliyopita ungekuwa umejenga nyumba ya milioni 100 kwa sababu ya kupangisha tu, na si kwa sababu zingine labda kama hoteli au wakati mwingine kama nyumba za wageni, kupangisha tu. Mara nyingi hii nyumba ingekuwa kidogo iko nje ya mjini pengine. Kwa hivyo ile milioni 100 ingeisha kwenye nyumba, na pengine upangishaji wake ungekuwa kwenye, tunasema mara nyingi nyumba ambazo ziko kidogo nje ya mji, 300,000, 400,000, 500,000. Kwa hiyo mpaka milioni 100 ile, wakati mwingine kama umri umekwenda mpaka wewe umerudi, utakuta wewe mwenyewe unakufa hata pesa yako ambayo uliwekeza ilikuwa inakuwa bado haijarudi. Lakini sasa kumbe basi hii hela ingekuwa iko kwenye mifuko ya UTT, milioni 100 leo ingekuwa milioni 400. Kama kiwanja chako kingekuwa kina title, leo ungechukua milioni 200 ukajenga nyumba, na 200 ikawa bado iko Ukwasi. Kwa hiyo ukawa una nyumba na una pesa. Kwa hiyo huu ni mfano tu, na ukipiga mathalani kwa mwezi tunasema kwamba ile faida unayopata ni kati ya 1%, wakati mwingine inaweza kashuka kidogo, kwa sababu tunasema kipande kinaweza kikapanda au kikashuka, lakini wakati mwingine inafika mpaka 1.2%, ambapo mara nyingi ukipiga kwa mwaka inakuwa ni kati ya asilimia 12 mpaka 14. Hii kwa mwaka, mara nyingi mtu ambaye anafikiria mwaka mmoja na chini ya hapo, tunasema mara nyingi yuko kama vile ameweka sio mwekezaji. Lakini kama mtu anafikiria muda mrefu, unaweza kuona kwamba inaleta tofauti kubwa sana. Kwa mfano, kwa sababu tukichukulia kwa haraka haraka, mtu ambaye anaweka 500,000 kwa miaka 10 anakuwa ameweka kama milioni 60,500, na hii ni ndani ya Ukwasi. Lakini unakuta mara nyingi ukicompound sasa, ukiweka kwenye faida jumuishi, ile inakuja kama milioni 125, inaweza ikaongezeka kidogo au ikapungua kidogo. Kwa hivyo sasa hapa ndio unapojaribu kuona sasa, na kwenye hiyo miaka 10 itakuwa hivyo kama ulikuwa hujatoa, lakini pia itakuwa zaidi kama ungekuwa umeongezea, kwa sababu either unaweza ukawa unatoa au ukawa unaongezea. Kwa hiyo ikiwa 100 ingekuwa 400, lakini ingekuwa mfano 100 ukawa unaongeza laki mbili mbili, ingekuwa iko hela nyingi zaidi, lakini pia ungekuwa umetoa ingekuwa haijafika hapo, kwa sababu mfuko wenyewe unakuruhusu kutoa. Kwa hiyo inategemea na malengo yako wewe mwenyewe ambayo unayo. Kwa hiyo tunasema kwamba ni rahisi kujiunga. Unaweza kujiunga hata kwa simu kwa kupiga nyota 150 nyota 82 au kutembelea ofisi za UTT, kuingia kwenye tovuti yetu na unaziona, au kuja Sukari House kwa hapa Dar es Salaam, au kwenda CRDB kokote ambapo hapo, au kwa mikoa ya Arusha utakwenda pale Ngorongoro Building, kwa Mwanza utakwenda NSSF Building, Mbeya utaenda NHIF Building na Zanzibar. Kokote ambapo UTT haipo utatembelea tawi la CRDB. Lakini pia kwa Dodoma ukienda jengo la PSSSF utakuta ofisi za UTT ziko pale. Kwa hiyo ni rahisi kujiunga, mlolongo wake ni mfupi, na pia yatokanayo na kujiunga sasa kwenye hii mifuko ni mazuri, kwa sababu tunaweza tukasema kwamba tokea mfuko umeanza haujawahi kumwangusha mwekezaji.